Na ndani ya dakika 6 hizo kumbukeni, wakawa bado na upoteza pia muda. Kwa hiyo kusema kweli, rais wa CAF alikuwepo, ameona na amechukizwa na yeye. Labda niwaambie ni ukweli, amechukizwa. Rais wa CAF Motsepe mwenyewe alikuwepo na amechukizwa na uhuni uliopitiliza. Sasa tunategemea makubwa kutoka CAF kwa maana kwamba kuibana Algeria kucheza kwao, hiyo moja ya adhabu kubwa, wasicheze nyumbani kwao pale USM Alger kwa sababu ya uhuni wa mashabiki wao. Mnakumbuka hapa Dar es Salaam timu ya Yanga ilikatazwa kusipige nini milipuko yoyote wala nini, na Yanga wakatii, lakini kule mmeona milipuko iliyopigwa. Kwa hiyo ni uhuni kusema kweli uliopitiliza, lakini tuwapongeze sana wachezaji wa Young Africans, wamecheza kwa kiwango kikubwa, wamepambana, wanastahili pongezi. Unaweza kuona kabisa jinsi mwalimu alivyoitengeneza timu yake. Amekaa na timu kwa muda mrefu, ameipeleka mpaka fainali na hatimaye watu wakawa wanatamani kombe lije. Unaona, na hii ni kwa mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania baada ya miaka 30. Kumbuka toka 93 baada ya Simba kufanya vizuri katika michuano hii, hakukuwa na timu tena nyingine yoyote iliyofanya vizuri, si Simba wenyewe wala nani, mpaka kufikia mwaka huu. Kwa hiyo ni miaka takriban miaka 30 tunaiona timu ya Tanzania inaingia tena katika hatua ya fainali. Tumekuwa magiant sasa. Nimewaambia Young Africans, nimewaambia wachezaji waende kujipanga, wanaenda kucheza Champions League, wafike pia fainali. Young Africans sasa hivi anaenda kuhesabiwa kama moja ya giant Africa, sio tena underdog, giant. Na hii muiweke vizuri, wao wenyewe wamewapa mikono mashabiki wenyewe wa Algeria wamesaluti kwa Young Africans, wamesema mmetufunga, mmetudhalilisha, japo sisi tumepata kombe. Yani tunashangilia kombe lakini hatushangilii kwa furaha kwa sababu mmetufunga. Na hii ni mara ya kwanza tena kwa USM Alger kufungwa pale kwao baada ya kufungwa na TP Mazembe wakati ule wa kina Mbwana Samatta 2016, kina Mbwana Samatta wakachukua kombe pale. Baada ya pale USM Alger hajawahi kufungwa nyumbani. Hii ni mara ya kwanza kwa Young Africans wamevunja mwiko wa USM Alger kufungwa kwao. Jamani, ni sherehe nderemo, tuendelee kuifanya. Young Africans ni wiki yao hii, wametuheshimisha. Asante sana.
Minyama, minyama.
Tulikuwa tuna imani na tunaamini kama tunaweza tukafanya kikubwa zaidi, lakini tunashukuru Mungu chenye tumepata. Tunaenda kujiandaa kwa mechi zingine zijazo na tujipange pia kwa mashindano ya Afrika ya mwaka kesho. Tuangalie kama tunaweza tukafanya makubwa zaidi.
Bila shaka mchezo wa second leg hapo jana ulikuwa ni mchezo ambao pengine ulikuwa mgumu kuwahi kutokea kwenye Young Africans, unaweza kukiri hili?
Ni kweli ulikuwa ni kwenye mchezo mgumu, nikidhani mbele ya uwanja wenye umejaa mashabiki wa timu pinzani, na pia unajua timu za North Africa wana michezo mingi ya nje ya uwanja ya kutisha opponent, lakini hayo yote tumekabiliana nayo, tukaingia kwenye mchezo vizuri, tukafunga goli dakika za mwanzo. Unfortunately hatukuweza kufunga goli la pili lenye tulikuwa tunatamani kupata juu tupate hilo kombe, lakini naamini kama tumecheza mchezo mzuri. Maybe tungekuwa na mchezo mzuri wenye tumekuwa jana kwenye mechi ya kwanza ya Dar es Salaam, tunaamini kama maybe tungebeba kikombe, lakini all in all ni experience yenye tumepata sisi wote na itatusaidia kwa yaliyo mbele.
Ilikuwaje rahisi kwa upande wenu kuishusha pressure ya wachezaji? Tulishuhudia siku moja kabla ya mchezo mafataki kwenye hoteli ambayo mlifikia.
Nikidhani hiyo ni tunajua sisi wote kama timu za North Africa wana michezo ya nje ya uwanja ya kutisha opponent hata uwanjani. Nikidhani kila wakati tulikuwa kwenye momentum nzuri ya kufunga goli la pili. Palikuwa kitu chenye kinapita kinatokea juu mchezo usimame, bora ni mafataki yenye yanatupiwa uwanja, wala watoto wanatupa mpira uwanjani. Hiyo yote unakuta inaua ule moment yenye tunayo nguvu ya kufunga ile goli la pili. Lakini nikidhani watu wenye wanahusika na mpira wameona chenye kimetokea. Nikidhani watakamata vikwazo juu vitu kama hivyo visitokee tena.
Kochi, Kochi, sasa ligi mmemaliza na mmechukua, bado zimesalia mechi mbili, lakini pia mna fainali. Nadhani macho yenu na masikio sasa hivi ni moja kwa moja kwenye fainali. Labda tutarajie kuona wachezaji ambao mara nyingi hatukuwaona kwenye michezo miwili ya ligi iliyobakia.
Nikidhani tunaweza kucheza mechi za ligi mbili zenye zinabakia, na lakini kama Young Africans tunaenda kila mechi tunapashwa kufunga. Kila mechi tunaingia uwanjani na dhamira ya kufunga, na kila mchezaji mwenye anaingia uwanjani anajua kama nembo ya Yanga anapashwa kufanya nguvu zote, lakini na pia kuna jicho la pili lenye tunaangalia kwenye mechi ya fainali ya tarehe 12 na Azam, juu tunataka na pia na lile kombe la Azam tulibebe juu ni kombe lina thamani kubwa kwetu, na tunaamini kama tutafanya nguvu zote zinawezekana kwa kusema tulibebe. Asante sana.
Mashabiki wametambua mlichokifanya, wamekuja kuwapokea. Waambie lolote watu hawa ambao usiku wa leo wako hapa.
Nikidhani kitu kikubwa ni kuwashukuru. Naona kama hivi ni saa 5, saa 6 inakosa. Watu wanatoka manyumbani wanakuja kutupokea. Hii inatuonesha faraja na mapenzi yenye wanayo na sisi. Njoo maana kesho tutaamukia kwenye safari ya kwenda Mbeya, na tunawahakikishia kama tutafanya kila nguvu inawezekana kwa kusema haya mapenzi tuyarudishe kwa kufanya nguvu zote la kuchukua kombe la FA.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana kocha.